Katika tukio lolote, mahali popote, huwa linahitimishwa kwa watu wote kushiriki chakula cha pamoja kama ishara ya kuweza kufurahia na kusherehekea mafanikio ambayo kila mmoja ameyafikia. Kwa sababu ndoto za walimu zilikuwa ni kuweza kuzalisha vijana wenye ufahamu mkubwa ambao wataleta mabadiliko katika jamii, lakini pia ndoto za wanafunzi zilikuwa ni kuweza kupata elimu bora ambayo italeta mabadiliko na mafanikio makubwa katika maisha yao. Hivyo basi, baada ya shughuli nzima, tukio hili likahitimishwa kwa kupata chakula cha pamoja. Karibu uweze kushuhudia namna tukio zima lilivyoenda.
Mungu wa uzima, asante Bwana, tunapenda kupata chakula na kitakasa na kiosha kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja mpe kibali na neema kupitia damu ya Yesu, nikiomba na kuamini, amen.
Nyosha mstari uwe mmoja tu, mstari uwe mmoja. Anayekagua kadi yao hapo. Kwaya, naomba mje hapa nyuma ya wahitimu. Kwaya nyuma ya wahitimu. Baada ya kwaya, wageni wote waalikwa mstari mmoja hapo nyuma. Mje hapo chap chap.
Asante DJ. Kama ulimpa mkurugenzi wa chuo pesa hujapata kuponi, nenda meza kuu ukachukue kuponi yako ya chakula. Kama ulitoa pesa usihangaike, kadi yako iko pale meza kuu, ukachukue kadi yako ukapate msosi. Kama ulitoa pesa, asante DJ. Kama ulialikwa na mkurugenzi hauna kadi, chukua kadi, nenda kule kwa wenzako meza kuu walipo kwa ajili ya msosi. Wageni waalikwa walioalikwa na shule na chuo, kachukueni kadi zenu pale kwa mkurugenzi. Asante DJ.
Naam, mtazamaji, ni matumaini yangu kwamba umefurahia video hii fupi. Lakini pia nichukue fursa kukukaribisha mzazi na mlezi ambaye unatamani mtoto wako aweze kupata elimu ya ujuzi ambayo itamsaidia na kuleta faida kwa familia kesho na kesho kutwa. Ninakukaribisha umlete chuo cha St. Marcus Open School, chuo kinachotoa kozi mbalimbali kwa gharama nafuu. Na kama wewe ni miongoni mwa wenye uhitaji, wasiliana nasi kupitia simu namba 0657 96 65 08 au 0783 18 9666. Nyote mnakaribishwa.